Natamka baraka kwa ajili ya watu hawa. Yesu, endelea kuwakumbuka katika maisha yao yote. Katika jambo hili walilofanya mahali hapa, likawe ushuhuda mbele zako, maana wamefanya jambo mfalme la kuwasaidia hao wahitaji, katika jina la
Ni sala na maombi yaliyoongozwa na mmoja kati ya waumini wa makanisa ya Kipentekoste. Maombi hayo maalum kabisa kwa ajili ya kuombea vijana na wadau waliozijali familia za watu wenye uhitaji mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi, kijiji cha Lyele, kata ya Mkwamba. Wadau hao wametembelea zaidi ya familia 15 wakitoa msaada wa vyakula na vitu mbalimbali mkoani Rukwa, wilaya ya Nkasi, kata ya Mkwamba, kijiji cha Lyele. Kwa upande wao, wadau walioshiriki kampeni hiyo ya kutembelea na kuwajali watu wenye uhitaji wanasema.
Maisha haya huwa hatulingani. Kwa hiyo kitu kidogo ambacho unakuwa umefanikiwa au umekipata kwa mwaka huwa tunajaribu kwenda kugawana na wenzetu. Leo tulikuwa katika kijiji cha Lyele ambapo tumewatembelea wahitaji mbalimbali, wahitaji wenye uhitaji tofauti, ambapo tumeenda kuzungumza na kuwapa chochote kitu ambacho Mungu ametubarikia.
Nilikuwa napenda kutoa ushauri kwa watu wengine ambao Mwenyezi Mungu amewasaidia kupata kitu, wana mali hata kama sio nyingi, lakini wana uwezo wa kusaidia watu wengine. Wawe na moyo wa upendo, wajitoe kwa watu wengine, wawasaidie wahitaji. Wapo wahitaji wengi wanahitaji msaada. Basi hicho kidogo ambacho mnacho msaidie watu ambao hawana, na Mungu atawabariki sana.
Kitu nilichojifunza, tusiwanyanyase walemavu wasiojiweza. Neno la kuambia jamii wanaonizunguka ni kwamba tusiwatenge walemavu, tuwe nao pamoja, tuelimishane pamoja.
Na kwa upande wake, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mkwamba Robert Claudio Kasongo anasema
Kuweza kufanikisha tukio letu tulilolifanya siku ya leo linaloitwa Tule Pamoja Community Outreach. Nini maana ya hili tukio? Tukio hili linatueleza tuishi upendo. Ndio maana unaona hata kauli mbiu yetu inasema upendo utuongoze. Lengo la kuanzisha hili tukio ni kuwafikia wale wahitaji. Na nini maana ya hao wahitaji kwetu sisi? Mhitaji ni yule yeyote ambaye hana kitu ambacho mimi ninacho. Kwa kile kidogo ambacho tunacho tumekikusanya, tumeweza kuwapatia. Lakini pia tuliangalia kwa mapana, kwa maana hii kwamba yapo mahitaji ya kijamii kwa ujumla. Pale zahanati tumetoa madishi 10 pamoja na karatasi 10 ambazo zitamsaidia mama mjamzito wakati anajifungua aweze kuvitumia kama sehemu ya mahitaji yake. Kumekuwa kutokea mama mjamzito na ukuta hana fedha ya kununulia, hana nafasi nzuri ya kununulia, ama ametelekezwa. Kwa hiyo tukaona tupeleke yale madishi kwa wale wamama wenye uhitaji waweze kupata, na pamoja na zile karatasi ambazo zinatumika wakati mama akijifungua. Wito wangu kwa jamii, lengo la haya matukio kwetu sisi ni kufundishana upendo. Jamii sisi kwa sisi tunaweza kuchukua kile kidogo ambacho umepata, mwenzako hajapata, ukaweza kumpatia na tukaendelea kuishi vizuri.
Akizungumza kwa habari ya umuhimu wa bima kwa familia za watu wenye uhitaji, Mheshimiwa Diwani Robert Claudio Kasongo anasema
Hamasa imekuwepo kwamba wajiunge kwenye makundi sasa kuhakikisha kwamba wanapata bima ya afya ya CHF ili waweze kuhudumia kwa gharama nafuu. Lakini shida ni kwamba wakati mwingine tunapozungumza kwamba hawa watu ni wahitaji, inatokea kwamba hata ile fedha ya kuchangia kupata hiyo bima ya afya ya CHF imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi kama mheshimiwa diwani wa kata ya Mkwamba, langu kubwa ni kushirikiana na wadau, ni kuwatafuta wadau ambao tunaweza tukawasapoti. Mtu aliyelala hawezi kuinuka, hawezi kuipata hata hiyo 5,000. Anafanya shughuli gani? Zaidi sisi ambao ni wazima, sisi kama viongozi lazima tuonyeshe njia namna ya kushirikiana na wadau mbalimbali.